Praise God. Welcome back. Today we are blessed to have Evangelist Teresa carrying a very powerful sermon.
Asante sana kwa kunialika. Nakaribisha kila mmoja ambaye anatusikiliza siku ya leo. Karibuni tushiriki neno la Mungu pamoja na tutabarikiwa pamoja. Tunaenda kuona neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaiah 55, na theme ya ujumbe wa leo nimeipatia Invitation from God Himself. Haleluya. Sababu tunaona Isaiah 55 tunaona Mungu akituita, anatuita kwake. Tunaona God calling us, anatuambia tukuje tumsikilize, tukuje tumtafute, tukuje tumrudie. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anatunenea na upendo wa ajabu. Hii ni jambo ambalo linaonyeshana upendo. Hii barua ni ya Mungu ambao inaonyeshana upendo wa ajabu ambao Mungu mwenyewe alikataa ama amekataa kuachilia watu wake. Yeah, God who does not give up. Hallelujah. Tunaona ya kwamba Mungu akisema come all who are thirsty. Hallelujah. Wapendwa, kila mmoja wetu anajua vile ilivyo kuwa na kiu cha kiroho, spiritual thirsty spiritually. Praise the name of Jesus Christ. Kuwa thirsty for peace, kuwa na kiu ya amani, kuwa na kiu ya nguvu fulani, unasikia umepungukiwa na nguvu, unasikia uko na kiu hiyo. Sasa Isaiah 55, God is inviting us to quench that thirsty. Praise the name of Jesus Christ. Anatuita ili aweze kutumalizia hiyo kiu. Verses 1 inasema, come all you who are thirsty, come to the waters, and you who have no money, come buy and eat. Come buy wine and milk without money and without cost. Hallelujah. God is inviting everyone. Mungu anaalika wanyonge, anaalika wale ambao mioyo yao imeinama, anaalika wale ambao ni wenye dhambi. Mungu anaalika kila mmoja, anasema njoo katika jina la Yesu. Isaiah 55 tunaona jina come limerudiwa mara tatu. Hata katika kitabu cha Revelation 22 imerudiwa ikiambiwa come. Tunaona ya kwamba hii mara tatu nimeilinganisha na Trinity ambao ni God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hallelujah. All are participant in the great salvation plan. Hallelujah. The word buy used here, and yet the purchase price is not money. Were it so, most could never have obtained the treasure. Praise the name of Jesus Christ. Therefore, the price that is demanded is the heart of man. Yeah, kama hii ingekuwa inauzwa, hii tunaitiwa, ingekuwa inauzwa, ndio maana tunaambiwa come and buy without money. Kama hii ingekuwa inauzwa na pesa, sijui nani angeweza kuattain hiyo treasure. Hakuna mtu angeweza kuobtain the treasure sababu iko juu zaidi. Lakini kitu ile gharama tu inahitajika, the price needed here, tunaona tu ni moyo wa mwanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza jisomea Romans 10:9 to 10 uone kitu ile inahitajika ni moyo wa mwanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona hapo buy and eat. Yeah, the phrase is used, and eat. Men must partake of Christ before they can become a part of Christ. Hallelujah. Which can be done only by faith in Christ and what he has done for us at the cross. Hii inawezekana tu kupitia kwa msalaba wa Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii kuja unaambiwa njoo ukule ni kwa imani, na itawezekana tu ukiwa ndani ya Kristo na kuamini kazi aliyoifanya kwa msalaba yote akamaliza. Tunaulizwa verses 2, kuna swali tunaulizwa, why do you spend money for what is not bread? Hallelujah.
Verse 2 inatuuliza, why spend money on what is not bread and your labor on what does not satisfy? Listen, listen to me and eat what is good, and you will delight in the richest of fare. Praise the name of Jesus Christ. People chase things that cannot satisfy. Hallelujah. Watu wana mambo ambayo haiwezi kutosheleza moyo wa mtu. Watu wanakibisana na kuwa fame. They chase pressure. Wanakibisana na mambo ambayo haitatoshelesha moyo wa mtu. Lakini hapo hiyo yote, hata ukikibisana na hiyo yote, hakuna hata moja itaweza jaza hiyo pengo na hiyo upweke iko kwa moyo wa mwanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Accepting the spirit invitation through the prophet will satisfy fully. Hallelujah. Hiyo tu kupokea tu hii invitation, tunaambiwa come, hiyo peke yake ndio itaweza kujaza hiyo pengo uko nalo katika maisha yako. I can quote one person ambaye alisema, the soul of man is so big that only God can fill it up. Praise the name of Jesus Christ. It is so big. Haiwezi jazwa na mambo ya dunia. Haiwezi jazwa na kukibisa. Hata ukipewa dunia hii yote, Kristo alisema, hata ukipewa dunia yote, hata ukipewa, kuna hiyo void ambayo haitajazwa, hautaweza kuijaza. Itajazwa tu na Mungu mwenyewe, sababu moyo wa mwanadamu ni uko very, uko mkubwa sana. Mungu peke yake ndio anaweza ujaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Verse 3 tunaendelea tukiona, give ear and come to me. Hallelujah. Incline your ear refers to the word given by Christ. Yesu mwenyewe alitumia hiyo in Mark 4:9, and alisema aje, he who has ears to hear, let him hear. Praise the name of Jesus Christ. Hata hapo imerudiwa, imeambiwa give ear and come to me. You are being called. Unaitwa kuja. Kuja usikie kutoka kwa Mungu. Siku ya leo Mungu anakuita, anasema njoo. Mahali uko unasumbuka kiasi gani? Unasumbuka na dhambi, unasumbuka na mateso ya aina yote. Siku ya leo Kristo anasema sikiliza sauti yake akikuambia njoo. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaendelea tukiona, tukimalizia hapa anasema I will make an everlasting covenant with you, my faithful love promised to David. Hallelujah. Everlasting covenant. Tunaona hapa ya kwamba ni hii new covenant ambao sasa ni wakati huu new covenant. Na hii David, define David. Huyu ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Wakati huo alikuja duniani, Mungu mwenyewe akaja duniani. Sasa tunaweza muita ya kwamba Mercies of David. Hallelujah. God becoming man, the incarnation. Praise the name of Jesus Christ. Hapo ndio tunaona ya kwamba tunaendelea kuona verse 4 anasema, see I have made him a witness. Praise Jesus. Him, nani huwa anaitwa him hapa? Ni Yesu Kristo, yeye mwenyewe ndiye witness. Yeye ndiye alikuja akawa witness kwa watu, akakuja akibeba hiyo ushahidi ya ukweli. Vile tunaweza ona hata katika John 18:37, tunaona yeye ndiye alikuja. Yeye ni leader, yeye ni commander of the people. Praise the name of Jesus Christ. He feeds and leads his people. Praise the name of Jesus Christ. He is the commander under whose banner they serve. Praise the name of Jesus Christ. Verses 5 inaendelea tunaona ya kwamba anatuambia, surely you will summon nations you know not. Hallelujah. In ni salvation for Gentiles. Tunaona in calling for salvation of Gentiles. Ndio hii tunaona ikiambiwa ya kwamba nation you know not. Praise the name of Jesus Christ. Hii inawezekana tu na Kristo yeye mwenyewe na ile kazi alifanya msalabani. Hiyo tu ndio mwenyewe anaweza unaweza kupitia kwa msalaba wa Kristo ndio utaweza ku attain hiyo calling ambao Kristo anatuita. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona verses 8, 6 inasema, seek the Lord while he may be found, call on him while he is near. Praise the name of Jesus Christ. Seek the Lord while he may be found. Oh, there is a widow of grace. Hallelujah.
God is available. Praise Jesus Christ. Tuko wakati wa dispensation of grace. Hallelujah. His presence is open. Ndiposa anakuita. Sababu hii mlango ya neema haitaishi kufunguliwa forever. No. Praise Jesus. That window will not remain open forever. There's a time to see God, and that time is now. Praise the name of Jesus Christ. God is ready to forgive. No matter where you have gone, God says return. Hallelujah. No matter how deep your sin is, return. No matter the embarrassment, Mungu anasema mrudie. The prodigal son returned. Na baba yake alimkumbatia. Alirudi na baba yake akamkumbatia. Usiache aibu, usiache dhambi ikupeleke mbali na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Verse 8 tunaendelea kuona ya kwamba tunaambiwa, for my thoughts are not yours, are not your thoughts, neither are your ways my ways. Ndio, njia ya za Bwana ni tofauti sana na zetu. Vile unawaza, Mungu hauwezi jua mawazo yake. Mawazo yake ni makuu sana kuliko mawazo yetu. 9 inasema, as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini through the word of God, we are given some of the thoughts and ways of God. However, so few believers actually take advantage of this treasure. Hallelujah. Inapatikana tu kwa neno la Mungu. Hiyo higher thoughts za Mungu utazipata katika neno lake. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaendelea, tunaona verses 10 inaendelea kusema the word will accomplish its purpose. Sababu tunaona inasema as the rain and the snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish, so that it yields seed for the sower and bread for the eater. Hallelujah. 11. So is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Praise the name of Jesus Christ. Neno la Bwana akilituma lazima litafanya kazi. Neno la Bwana akilituma lazima kitu kifanyike. Alikilituma neno la uponyaji, utapona. Mungu akituma neno la uponyaji, inafungua mlango. Mungu akifungua mlango, neno la anene, Mungu atafanya jambo. Hata siku ya leo vile anakuambia kuja. Ukikuja kwake hautakuja kwake bure. Ukikuja kwake na aibu, aibu atakuondolea. Ukija kwake kama ukiwa na mizigo, Mungu anasema njoo kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapa pumziko. Ukija na mizigo, Kristo anakuambia kuja vile ulivyo, utamletea mizigo na utapata pumziko. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno lake likija halimrudii bure. Jina la Bwana liinuliwe. 11 inasema you will go with joy and be led forth with peace. Hallelujah. Hivyo ndio 12 inatuambia you will go out in joy and be led forth in peace. The mountains and hills will burst into songs before you, and all the trees of the field will clap their hands. Praise the name of Jesus Christ. Tunaona hapa anamalizia God ends the chapter with hope. Hallelujah. Joy is coming. Yes, anasema ya kwamba utaenda kwa amani. Anasema joy is coming, peace is coming, restoration is coming. Oh, hallelujah. Whatever has been cut down in your life, God will grow it again. Kile ambacho chote kimekatwa, hii tunaona ya kwamba iko, unaambiwa you will go with joy. Kile ambacho kilitoa amani yako, Mungu atakuregeshea amani. As long as utakuja kwa Mungu ambaye anakuita na kuambia come. Ukija kwake atakuondolea aibu. Ukija kwake atakuondolea dhambi. Ukija kwake atakuondolea kuonewa na atakuondolea mizigo ambayo imekuwa ikikutatiza. Jina la Bwana lipewe sifa. 13 inamalizia ikisema instead of the thorn bush will grow the juniper, and instead of briars the myrtles will grow. This will be for the Lord's renown, for an everlasting sign that will endure forever. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya mwanadamu anasaliwagwa akiwa thorn.
Sababu anazaliwa na dhambi. Dhambi ndio hiyo inaitwa thorn. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Kristo na wokovu wake, Messiah and his salvation can recreate him na akufanye mti wa matunda ya uzima. Anaweza kubadilisha uachane kukua mwiba, uwe mti ambao uko na tumaini, ambao unazaa mazao mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiwa na sincere thirst for forgiveness of your sin, ukuwe na communion na Mungu, na ukuwe separate, na ukuwe separated kwa dhambi ambazo unazijua, na ufanye Mungu akuwe yeye ndiye sasa atakuelekeza, na upatie moyo wako Yesu Kristo mwenyewe, sababu yeye ndiye, hapo kwake ndiye wokovu unapatikana. Utafanyika mwenye haki. Mwenye haki utafanyika kwa sababu ya haki ya Kristo, si kwa sababu ya haki yako, ni sababu ya haki ya Yesu ambao alimaliza kazi hiyo msalabani. Atakufanya ukue kiumbe kipya. Ndiposa siku ya leo anakuambia kuja, anakuita ili utoke mahali pa aibu, anakuita ili utoke katika dhambi, utoke katika masumbufu. Wapendwa, kuna lango la grace ambao tuko nalo wakati huu, na hii neema haitaishi milele. Ni wakati tunaishi wa neema, na ndiposa wewe unasikia sauti hii ukiambiwa kuja, usifuge mlango huu, kuja usamehewe dhambi zako, kuja upumzishwe mizigo yako katika jina la Yesu Kristo. Kama unahisi ya kwamba if you feel dry, usikia maisha yako ya kwamba uko dry, you feel lost, you feel empty, unasikia uko empty, unasikia kama dhambi imekupeleka mbali sana na Mungu. Mungu anakuambia come. Yes. If sin has pulled you away, God says come. Anakuita mahali popote uliko, Mungu anakuita. Hata kama uko mahali wapi, unasikia umefinywa na aibu, unasikia ya kwamba aibu imekufikisha mwisho, unasikia ya kwamba dhambi imekufikisha mwisho, unasikia ya kwamba sina mahali pengine pa kukimbilia, watu wamekukataa, watu wanaona hali zako wamekudharau, watu wamekudhalilisha kwa sababu wanaona ya kwamba haufai. Wakifanya mambo yao hawakuiti, wanaona ya kwamba wewe haufai. Kuna mmoja ambaye siku ya leo anakuambia kuja. Kuna mmoja ambaye anakuambia come, kuja vile ulivyo. Kuna mtu ambaye anakupenda. Usikae hapo ukijihurumia, usikae hapo ukitafuta kuhurumiwa na wanadamu. Wanadamu hawawezi kukusaidia. Kuna yeyote mmoja ambaye anakuinvite kwake, anakuambia kuja ili ukaweze kushiriki katika huu wakati wa neema na katika huu mkate wa uzima. Mpendwa ulio mahali pale unanisikiliza siku ya leo, hata kama roho yako imeumizwa kiasi gani, Mungu anakuambia kuja. Kama hata uko addicted kiasi gani, uko addicted huko na pombe, uko addicted na drugs, uko addicted na pornography, haijalishi umeingia kiwango gani cha dhambi, kuna mmoja ambaye anakuita, anakuambia come. Kuna mmoja ambaye anakuita, anakuambia there is hope. Usijishukie, usisikie guilty ya dhambi, usisikie embarrassed. Kuna mmoja ambaye anakuita na anakuhitaji. Siku ya leo ninajua uko hapo na utasikia neno la Mungu na usikie ya kwamba kuna mmoja ambaye anakuita, na ukija kwake atakusamehe na utakuwa umetakasika na mtaitwa mteule katika jina la Yesu Kristo. Tutafikisha hapo kwa leo, na mbarikiwe mahali mko. Mungu wetu awatende mema na awabariki.